Pendwa mfuatiliaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako, tumsifu Yesu Kristo. Jina langu ni Daniel Anton Lingwentu, ambaye ninakupitisha na kukusomea waraka ulioandikwa na Mhasham Flavian Matindi Kasala, askofu wa Jimbo Katoliki la Geita, akitoa tamko rasmi la kufungwa kwa Kanisa Kuu la Kiaskofu la Geita. Katika waraka huo, Askofu Kasala ameanza kwa kusema: Wapendwa mapadri, watawa, waamini wa Katoliki wote jimboni Geita na watu wote wenye mapenzi mema, salamu za upendo kutoka kwa uso wa huruma ya Mungu. Yahusu dikrii ya kufungwa kwa muda maalum kwa Kanisa Kuu la Kiaskofu la Jimbo Katoliki la Geita. Kwa masikitiko makubwa na tumaini kubwa kwa Mungu, napenda kuwataarifu kwamba huduma zote za kiibada na kisakramenti katika Kanisa Kuu la Kiaskofu la Jimbo Katoliki la Geita zimesitishwa kuanzia leo tarehe 27 ya mwezi Februari ya mwaka wa Bwana 2023. Uamuzi huu unafuatia tukio la kufuru na unajisi lililofanyika ndani ya kanisa hili, ikiwa imefanyika pia kufuru kubwa kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu na unajisi kwa utakatifu wa jengo hili la kanisa na vifaa mbalimbali vya ibada takatifu. Kwa dikrii hii, mimi Flavian Matindi Kasala, ambaye kwa neema ya Mungu na mamlaka ya kiti cha kitume ni askofu wa Jimbo Katoliki la Geita na ambaye sahihi yangu nimeiweka hapo chini, na kwa mamlaka ninayopewa na sheria kanuni ya kanisa, rejea namba 1211 mpaka 1213, na kwa maelekezo ya mamlaka ya kiaskofu, rejea Ceremonial of Bishop namba 1070 hadi 1072. Napenda kutamka kwamba: Mosi, uhalifu uliotokea katika Kanisa Kuu la Jimbo la Geita usiku wa kuamkia tarehe 26 Februari 2023 ni kufuru kubwa kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu na umeivunjia sakramenti ya Ekaristi Takatifu heshima yake kwa kiasi kikubwa sana, na hivyo umeathiri. Pili, uhalifu uliotokea katika Kanisa Kuu la Jimbo la Geita usiku wa kuamkia tarehe 26 Februari 2023 umelinajisi kanisa hili katika utakatifu wake uliowekwa wakati wa kutabarukiwa kwake. Tatu, uhalifu uliotokea katika Kanisa Kuu la Jimbo la Geita usiku wa kuamkia tarehe 26 Februari 2023 ni uhalifu mkubwa sana ambao umeiathiri kwa kiasi kikubwa sana hadhi na muumini Mkatoliki na jamii yetu kwa ujumla. Kutokana na matukio hayo, kanisa hili limepoteza kwa kiasi kikubwa baraka yake na jamii ya waamini imeumizwa sana kutokana na kashfa, kufuru na unajisi uliofanyika kwa imani yetu. Na hivyo ninaagiza kwamba: Mosi, Kanisa Kuu la Kiaskofu la Jimbo Katoliki la Geita halitastahili kwa maadhimisho ya sakramenti ya Ekaristi wala ya sakramenti yoyote wala kwa ibada yoyote. Pili, kufuatia hali hii, Kanisa Kuu la Kiaskofu la Geita litabaki limefungwa kwa huduma zote za kiibada kuanzia tarehe 27 Februari 2023 hadi tarehe 18 Machi 2023 ili kusubiri utakaso wake. Tatu, kwa kipindi hicho cha kufungwa kwa kanisa, familia nzima ya Mungu jimboni Geita inaingia katika kipindi cha siku 20 za kuelekea adhimisho la toba ya malipizi, yaani penitential reparation, kuanzia tarehe 27 Februari 2023 hadi tarehe 18 Machi 2023. 4. Kwa kipindi chote cha kuelekea toba ya malipizi, mapadri waandae na kuwaandaa waamini katika jimbo zima kwa ibada za upatanisho, mahubiri ya toba na mafundisho juu ya utakatifu wa kanisa na kuyatoa daima kwa waamini wao ndani ya maadhimisho mbalimbali. 5. Kwa kipindi chote cha kuelekea toba ya malipizi, waamini wote wa Katoliki wanaalikwa kusali, kufunga, kutubu, kupokea sakramenti ya upatanisho na kutoa huruma ya Mungu. Katika matendo yote haya, Tuombe Mungu atujalie uongofu wa ndani. 6. Kanisa Kuu la Jimbo litafunguliwa tarehe 18 Machi 2023 kwa adhimisho la ibada ya misa takatifu itakayoanza saa 4 kamili asubuhi na itakayohusisha pia maadhimisho ya toba ya malipizi, baraka ya kutakatifuza kanisa kuu na kurudisha Ekaristi Takatifu ndani ya kanisa kuu. 7. Adhimisho la tarehe 18 Machi 2023 litakuwa ni la kijimbo, na hivyo mapadri, watawa na waamini wana wajibu wa kuhudhuria. Watu wote wenye mapenzi mema wanakaribishwa pia kushiriki katika maadhimisho yote haya. Askofu Flavian Kasala alimaliza kwa kuandika waraka huo na kusema, hali tukiyaweka haya yote mikononi kwa huruma ya Mungu. Servus Misericordiae Vultus. Kisha aliweka muhuri wake na sahihi yake. Flavian Matindi Kasala, askofu wa Jimbo Katoliki la Geita. Mpendwa mfuatiliaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Mama Kanisa anazidi kulia, anazidi kusikitika kwa yale yote maovu yanayotendeka ndani ya kanisa. Mimi nawe tunaalikwa tuungane kuliombea kanisa la Tanzania, kanisa la Geita, kama ambavyo Baba Mhasham Flavian Kasala alivyotualika wote katika kuliombea kanisa la Geita. Mungu na atubariki, mimi nawe tuunganike katika siku hizi 20 kuliombea kanisa la Geita. Jina langu ni Daniel Anthony Ngwentu na hii ni Jugo Media Habari. Asante kwa kuungana nasi.